Karibu sana katika Hoja Mezani na asante kwa kuendelea kuwa nasi katika Morning Trumpet. Tulikujuza asubuhi kuhusiana na kuzungumzia kuelekea uzinduzi wa kitabu cha Biubwa Amour Zahor ambaye ni mwanamke mapinduzi. Kitabu hicho ambacho kwa baadhi umeona pia vidokezo katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na uzinduzi ambao unataraji kufanyika kesho tarehe 6 kule Zanzibar. Historia zinaandika mengi kuhusu watu wanaoleta mabadiliko, ukombozi na maendeleo katika jamii. Idadi ya wengi walioandikwa ikiwa ni wanaume, licha ya kuwa katika haya wote hushiriki, yani wanaume pamoja na wanawake. Na katika kitabu hichi kinazungumzia historia ya ushiriki wa wanawake katika harakati za Waafrika kujitawala, sio kwa Zanzibar peke yake bali kwa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Na hapa tunaungana na mwanahabari mashuhuri Zuhura Yunus kutoka shirika la utangazaji la Uingereza BBC kuweza kuzungumza naye pia kuhusiana na uzinduzi wa kitabu chake hichi cha kwanza. Habari ya asubuhi. Kabla hatujaungana naye, good luck, uliona pia bila shaka katika mitandao mbalimbali ya kijamii.
Ndio. Nimeona pia makabidhiano akimkabidhi pia Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi kitabu hicho ambacho kinaonyesha nguvu ya mwanamke. Ukijaribu tu kuangalia kwa ile picha ya jina la kitabu, unajua jina la kitabu pia lina sadifu ambayo yako ndani ya kitabu.
Sadifu mengi.
Kwa hiyo jina lile linatupa taswira kwamba ni pengine ni maudhui ya hypothesis wanasema, ni maudhui ya namna gani ambayo anaweza kawepo ndani ya kitabu, lakini kubwa zaidi kimeandikwa na mtu mashuhuri ambaye yeye mwenyewe pia amefanya mapinduzi ama naweza tukasema amefanya makubwa katika tasnia ya habari, miongoni mwa watangazaji wachache wanawake kutoka Afrika Mashariki ambao wanafanya vizuri katika international broadcasting ambao naweza kusema utangazaji ule wa kimataifa.
Naam, na sasa basi tujaribu tena kuungana naye. Habari ya asubuhi Zuhura Yunus, na karibu sana kama unanipata.
Asante sana, nakupata.
Naam, karibu sana. Tuanze kwa kufahamu wazo la kuandika kitabu hichi hasa kumhusu Biubwa Amour Zahor, mwanamke huyu mapinduzi. Wazo hili lilitokea wapi?
Wazo lilikuwa kwamba nataka niandike kitabu na nataka niandike kuhusu mwanamke na nataka kuandika wasifu. Sitaki kuandika riwaya wala jambo jingine. Nataka kuandika wasifu wa mwanamke hasa kutoka Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo mwanzo nikawa sina jina, sijui niandike kuhusu nani, lakini nikawa nafikiria wanawake kadhaa kadhaa, halafu ndo ikanijia, lakini na Zanzibar pia kuna wanawake fulani. Lakini kukatokea ndugu yangu mmoja wakati tunazungumza, akaniambia yupo, unamjua Biubwa Amour Zahor? Mimi binafsi nilikuwa ninamjua, lakini na habari zake ziko juu juu, yani kuna vitu vitu tu unasikia tetesi tetesi, lakini hujui kwa undani. Kwa hiyo basi tukaamua ngoja ndugu yangu huyo akaenda kazungumza naye akakubali, akamwambia Zuhura, nataka kuandika kuhusu wasifu wako. Kwa hiyo alipokubali basi nikasema ngoja nianze. Na hapo ukizingatia mimi sijawahi kuandika kitabu hata mara moja. Kwa hiyo kidogo ilinichukua muda kufikiria kuchukua hiyo hatua, lakini baadaye nikasema ngoja nijaribu nione itakuwaje. Kwa hiyo wazo ilikuwa kwamba nataka kuandika kuhusu mwanamke, na baadaye ndio ikanijia ala, Biubwa Amour Zahor atakuwa mtu sahihi kabisa kuanza kuandika wasifu wake.
Naam, kitabu chako hichi kama ulivyotujuza ndio kitabu chako cha kwanza. Kina kurasa ngapi na ilikuchukua muda gani pia katika kukiandika?
Ina kurasa takriban 207 kama sijakosea, na imenichukua muda sana kwa sababu kama unavyojua mimi naishi Uingereza na Biubwa mwenyewe alhamdulillah Amour Zahor yupo hai. Kwa hiyo ilikuwa kila nikija likizo, nimeanza mwaka 2017 Muda mrefu sana, nadhani sijui ni uzembe au ni kitu gani, lakini ilikuwa kila nikija likizo ndo napata muda, nakuja nakaa naye, tunazungumza, tunahojiana. Nikirudi zangu Uingereza naanza kuandika taratibu taratibu taratibu. Mahojiano mengine nimefanya kwa njia ya simu. Nikija tena likizo tunakuja, tunapitia tena, tunarudia, narudi tena, naandika hivyo hivyo. Kwa hiyo nadhani hiyo nayo ndio imesababisha kuchukua muda, lakini dakika karibia namalizia tena, ikawa sasa kila saa inabidi kupigiana simu na wengine ambao nilitaka ufafanuzi zaidi na kauli zao, wengine nilikutana nao nikija likizo, wengine nilitumia kwa njia ya simu. Kwa hiyo nilianza mahojiano ya kwanza kabisa na Biubwa mwenyewe Amour Zahor yalianza 2017.
Zuhura, kuna mtazamo kwenye jamii yetu kwamba watu wengi si wasomaji ama sio watu wenye hulka ya kusoma, ya kupenda kusoma vitabu. Hili halikukukatisha tamaa katika kuandaa kitabu chako, na pengine nini sasa ulikifanya kuhakikisha kwamba kitabu chako kinakuwa cha tofauti kiasi kwamba hata wale watu ambao hawapendi kusoma vitabu wanaweza wakavutiwa kusoma?
Hilo swala niliambiwa na watu wengi, hasa wachache ambao niliwaambia kwamba nataka kuandika kitabu. Kwa hiyo nadhani nilikuwa nimejiandaa kisaikolojia kwamba watu hawasomi, lakini pamoja na hivyo siku hizi kidogo kumekuwa na mwamko. Nadhani mmeona kuna watu kwenye mitandao ya kijamii wanahamasisha sana kusoma, wanajieleza kwamba mimi nimesoma kitabu fulani, kitabu fulani. Na mimi wakati nasema naandika, nikasema hata kama hakijasomwa sasa hivi, lakini kinaweza kikaja kikasomwa baadaye. Kwa sababu vinakaa, uzuri wa vitabu vinakaa miaka na mikaka. Kwa hiyo haikunikatisha tamaa, nikasema nitajitahidi hivyo hivyo. Na pia historia ya mwanamke mwenyewe. Unajua wakati mwingine nadhani ni maudhui ya kitabu chenyewe. Kwa hiyo nikasema watu wakijua haya maudhui ya hichi kitabu huenda wakapata hamasa ya kukisoma, kwa sababu kiko tofauti sana mimi ninavyoamini. Sijui kama, sina uhakika kama vimeandikwa vitabu vya wanawake ambao walishiriki kwenye mapinduzi, kama vipo basi ni vichache mno. Na pia kama umegundua kumekuwa na hamasa, tunajitahidi kwenye mitandao ya kijamii kuhamasisha watu wakinunue na wakisome, na kidogo kuelezea kinahusu nini, kinaweza kikaamsha. Kwa mimi naamini kutokana na maudhui yenyewe kuhusu mwanamke, mwanamapinduzi, kwa sababu watu wengi wameanza kuuliza ni nani, mbona hatujawahi kumsikia, kwani kweli alikuwepo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo peke yake inaanza kufanya watu watake kujua, ala, kwani kulikuwa na mwanamke pia, maanake huwa hatajwi kabisa. Kwa hiyo mimi nadhani unapotaka kufanya jambo lako usikate tamaa. Ukianza kufikiria hivyo hufanyi, wewe fanya, alafu baadaye tena utatafuta namna ya watu kuwahamasisha wasome. Lakini utamaduni unabadilika siku hizi kiasi chake, bado sana, lakini kwa kiasi fulani watu wengi sasa hivi wana hamu ya kusoma. Na nilijitahidi kisiwe kikubwa sana, kwa sababu mtu mwingine akishika kitabu, nikiwemo na mimi moja hapo, nikikiona tu kikubwa sana naanza kuona uvivu kabla hata sijafungua ukurasa wa mwanzo. Kwa hiyo natumai kurasa takriban 200 na sio nyingi sana kwa mtu ambaye anapenda kusoma. Kwanza hicho siku moja tu kashakimaliza, na wenzangu na mie wavivu tutachukua siku mbili tatu tutakimaliza inshallah. Kwa hiyo nadhani kitasomeka.
Sasa Zuhura, tumeona hiyo hamasa unayosema ambayo umekuwa ukihamasisha kwenye mitandao ya jamii na vidokezo ambavyo tumekuwa tukiviona. Kishindo hiki kina kupa matumaini kiasi gani kwamba sasa kitabu kitakapoanza kupatikana ama uzinduzi utakapofanyika basi utaweza kuuza nakala nyingi?
Mimi siwezi kutabiri itakuwaje. Mimi nimefanya wajibu wangu mwenyewe, nimeona nimefanya wajibu wangu. Mimi shida yangu ilikuwa nikiandike na watu wamjue huyu mwanamke, lakini dalili ambazo nimeziona, kwanza umeleta mjadala. Na nadhani kama unavyofahamu likija swala la mapinduzi kuna pande mbili, kuna ambao wanaunga mkono na wasiounga mkono. Kwa hiyo peke yake mijadala kwenye mitandao ya kijamii, unaipenda hujaipenda, lakini ile tu kuijadili inaleta ile hamasa kwamba watu wanataka kukisoma, kwa sababu wengine wanajadili hawajakisoma, tayari wanahukumu hawajakisoma. Kwa hiyo wanatakiwa wakisome ili wajue. Na pia kabla hata hakijatoka, kwa sababu tukijaliwa labda kuanzia kesho ndio kitatoka rasmi, kwa sababu ndio tunazindua rasmi.
Tayari kuna watu wananiandikia, wananiuliza kinauzwa wapi, sisi tunataka nakala, na sio ndani ya Tanzania, hata nje. Kuna watu kutoka Canada, Oman, Uingereza, Marekani, wote wanauliza tutakipata wapi. Kwa hiyo hiyo ni dalili njema kwamba watu wanataka kujua kwani huyu mama ni nani na kinahusu nini hasa, na kutaka kujua habari zake zaidi. Kwa hiyo nadhani amshamsha si haba, inasaidia inshallah. Hayo mengine tena namwachia Allah, lakini mimi kwa upande wangu nadhani tumejitahidi.
Na Zuhura, baada ya kitabu chako hichi cha kwanza, tutaraji vitabu vingine kutoka kwako ama ndio hichi tu unatuacha nacho hichi? Na tuambie pia ilikuwa ni ngumu ama rahisi kiasi gani katika kukiandika?
Unajua, kama nilivyosema na kama wewe ulivyosema, ni mara yangu ya kwanza. Kwa hiyo haikuwa kazi rahisi hata kidogo. Kwa kweli huwa sasa hivi, tangu hapo nilikuwa naheshimu watu wanaoandika vitabu. Sasa hivi nadhani nawaheshimu mara milioni 1, maanake si shughuli ndogo hata kidogo. Kuna wakati ilifika hata nikawa nimechoka, nikasema siwezi kuendelea. Yani kuna changamoto zake, na nadhani kwa sababu labda ni mara ya kwanza, sina uzoefu wa kutosha. Alafu unajua hichi ni kitabu cha historia, kwa hiyo ni mtihani kidogo kupata. Hutakiwi kutunga, unatakiwa upate kitu, kama ni tarehe, tarehe kamili, kama ni mwaka, kama ni jina linaandikwa vipi, ukweli wa mambo. Kwa hiyo inachukua muda zaidi, utafiti unatakiwa kufanyika zaidi. Lakini nilikuwa napenda upande huo kufanya utafiti, unamhoji huyu, unamhoji yule, kuna raha zake. Lakini ile nadhani inavyozidi kuchukua muda, kama nilivyokuambia nimeanza 2017, kuna wakati nguvu zinakuisha, unasema siwezi tena kuendelea. Kwa hiyo nilipokimaliza mwanzo napeleka kuchapisha, nikasema mimi tena siandiki. Lakini nahisi baada ya shughuli hii kuzindua, nahisi nitarudi tena. Wapo wanawake chungu nzima mashallah ambao nahisi wanastahili kuandikwa. Labda nikijikusanya tena nipate nguvu upya, nadhani nitaandika tena. Nia ninayo, sijui hizo nguvu, lakini nia ninayo inshallah.
Asante sana Zuhura kwa ufafanuzi huu ambao umetupatia. Baada ya kuandika kitabu hiki na kitazinduliwa na watu wataanza kusoma, lakini pia una nini pia cha kuwaambia ama cha kuwashauri watu ambao wana ndoto ya kuwa waandishi wa vitabu?
Mimi ushauri wangu, andika. Andika. Sio rahisi hilo, mimi nitasema labda kwangu, wenye wazoefu labda kwao rahisi, lakini kwangu mimi haikuwa rahisi hivyo. Lakini unajua ukishaweka nia, changamoto zitakuwepo, lakini usikate tamaa, we endelea, andika, tulia. Wakati mwingine unakata mwezi mzima hujaandika hata mstari mmoja. Kwa hiyo isikufanye uone kwamba labda mimi sina uwezo, siwezi. Andika, shauriana na watu, kuna watu wazoefu. Na jambo jingine, hakikisha unawapa watu ambao hata kama hajaandika kitabu lakini wanauelewa wa lile jambo unaloandika. Wape wapitie, wape mapema sana, wanakosoa, wanakukosoa, wanakusaidia. Usihofu kukosolewa. Unajua watu hawataki kukosolewa. Unajificha, unaandika, unapeleka, ukienda kuchapisha kikitoka hakina. Wape watu wapitie, wanakukosoa, rekebisha, wape tena, hivyo hivyo. Maanake ni mchakato mrefu sana ukitaka kitoke vizuri. Kwa hiyo inawezekana, lakini usiwe mtu wa kukata tamaa haraka na uwe na subra ya hali ya juu. Kwa hiyo ukiwa na hizo utaweza. Na mimi nashauri watu wengi waandike, kwa sababu kuna vitu vingi vya kihistoria havijaandikwa. Na wazee wetu Mungu awaweke, na sisi wenyewe atuweke, wanaondoka. Kila mmoja atatangulia mbele ya haki. Kwa hiyo ni sasa, kama una mtu ambaye unajua na historia muhimu, andika tu, hata kama hujaandika kitabu, kusanya zile, ziweke. Siku moja utainuka utasema niandike, nikusanye, niandike kitabu. Kwa hiyo ukikaa na mtu unamwona huyu ana taarifa fulani, kaa naye, zichukue, andika, weka pembeni, hivyo hivyo. Yaani natamani mimi sasa hivi nikifikiria na majina chungu nzima, natamani wote ni wahoji niweke tu, hata kama sijaandika sasa hivi, maanake wana historia nzuri sana na ni muhimu sana tujue historia zao. Kwa hiyo usikate tamaa, andika, andika kabisa. Hata kama hujawahi.
Naam, tunafahamu kuwa bado kitabu hakijazinduliwa, kinataraji kuzinduliwa kesho, lakini tueleze ratiba ya uzinduzi namna ilivyopangwa.
Ratiba tutaanza hapa Unguja. Kama mnavyojua kitabu ni kuhusu mwanamke mwanamapinduzi na ni Mzanzibari. Kwa hiyo imekuwa kheri tunaanzia kuzindua hapa Zanzibar kesho tukijaaliwa, Jioni kesho Jumamosi. Na baada ya hapo wiki inayofuata tutazindua Dar es Salaam tarehe 13, nayo itakuwa siku ya Jumamosi. Ni siku ambayo tutajadili, kutakuwa na mhakiki ambaye atakuwa ameshakipitia kitabu, atahakiki ye mwenyewe Biubwa inshallah atakuwepo, atazungumza machache na mimi nitazungumza machache pia, ambapo na vile vile Dar es Salaam, kwa sababu Zanzibar na bara ni vizuri kote kisikike, na vitauzwa siku ya shughuli na baada ya shughuli yenyewe. Kwa hiyo kwa kifupi ni hivyo.
Na baadaye bila shaka tutajuzwa baada ya uzinduzi maeneo ambayo kitabu kitauzwa.
Naam, kitapelekwa mikoa mbalimbali, vitauzwa online vile vile. Kuanzia kesho tutakuwa na ratiba rasmi, lakini hapa Zanzibar vitauzwa Dar es Salaam, Dodoma, Arusha, mikoa mbalimbali pia. Na mchapishaji wa kitabu hicho ni END, mchapishaji ni mwanamama Mama Elieshi Lema. Kwa hiyo nimejitahidi kila kitu kimefanywa na wanawake. Sio kwamba nimebagua wanaume, wapo wengi walioshiriki, lakini mambo kama hayo hata mchapishaji naye ni mwanamke. Kwa hiyo atatoa taarifa zaidi kuhusiana na wapi vitabu vitapatikana.
Zuhura, tuambie kidogo kuhusiana na matumizi ya lugha ndani ya kitabu. Umetumia lugha ya namna gani, rahisi ama ngumu kiasi gani, vionjo gani? Tuambie kuhusiana na hilo.
Lugha niliamua Kiswahili kwa sababu nikisema, nilipata ushauri, wengine walisema andika Kiingereza, lakini nikasema hapana. Historia kama hii ni vizuri watu wa ndani kwanza waifahamu, kwa sababu ukishakiandika kwa Kiswahili baadaye hata ukitaka kutafsiri kwa Kiingereza ni rahisi zaidi. Kwa hiyo lugha ni ya Kiswahili. Naamini ni Kiswahili fasaha labda tuseme. Na kuna maneno ambayo najua labda baadhi ya maneno ya Kiswahili yanatumika zaidi pwani, hasa Zanzibar. Kwa hiyo nimeandikia kama tafsiri mwisho wa kitabu. Kwa hiyo kama unaona neno ile sijawahi kulisikia lakini linatumika sana Zanzibar, kwa hiyo mtu anapata kujifunza. Kwa hiyo nadhani watu watapata pia, kuna maneno mapya, mtu sio mapya lakini labda tu hayatumiki sana kama zamani, au hayatumiki bara lakini anatumika visiwani. Lakini nimejitahidi sana kuandika kwa lugha nyepesi ambayo inaeleweka na kila mtu. Ni hivyo. Kwa hiyo nadhani sijaiweka lugha ya Kiswahili kwa kila mtu ataweza kukisoma.
Tukiwa tunamalizia, ni kina nani ambao unadhani wanastahili shukurani za pekee kabisa? Najua wapo wengi ambao wanastahili pongezi katika kufanikisha hili, ikiwemo wewe mwenyewe na watu ambao wamekusaidia, lakini ni nani ambao wamekupa msaada wa karibu zaidi ambao kufanikisha hili?
Kama ulivyosema wako wengi, unanikwaza sana, wako wengi sana, lakini nitataja watu kwa leo wako wengi, nitataja wawili.
Ndio.
Wazee wangu sitowataja kwa sababu hao ni hivyo, lakini watu wawili ambao ningependa kuwataja, kuna gwiji na mchambuzi wa masuala ya Afrika na Tanzania pia, anaitwa Ahmed Rajab. Ahmed Rajab ni Mzanzibari, natumai mmemsikia sana. Nilivyokuwa naandika nikasema nahitaji watu wawili ambao nitawasumbua sana. Yeye ni mmoja wapo. Yuko Uingereza, nikimpigia simu asubuhi anapokea, nikimpigia mchana anapokea, nikimpigia usiku wa manane anapokea. Na ni maswali tu, hili nataka ufafanuzi, hili nini. Amenisaidia sana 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 sana. Mwingine ni Dr. Chambi Chachage, ni nimesahau neno la Kiswahili ghafla, lecturer
Mhadhiri.
Yuko Canada, mhadhir, mtume, samahani nimesahau, mhadhir huyo naye amenisaidia sana kwa sababu yeye ni mwanahistoria. Kwa hiyo wakati naandika na nini napeleka, hebu pitia hii, kwa sababu ni mwanahistoria, anachimba, anasema hapa kumekosekana kitu fulani, hebu tafuta, ongezea hapa, ongezea hapa. Kwa hiyo huyu ananiambia hivi, huyu ananiambia hivi. Kwa hiyo hao wawili wako wengi sana, lakini hao wawili kila saa wananifanya nifikiri, wanasema hapa mbona pamepwaya, tafuta hii. Kwa hiyo naweza kukaa mwezi mzima natafuta kitu kimoja tu. Kwa hiyo labda hao wawili, Bwana Ahmed Rajab na Dr. Chambi Chachage kwa kuanzia, lakini wako wengi sana. Wako wengi sana, na marafiki zangu ambao kwa mfano hizi shughuli za kuandaa wananisaidia asubuhi, mchana na jioni, na ndugu zangu mashallah wananisaidia mno. Kwa hiyo acha nitaje hao kwanza kwa leo.
Zuhura, asante sana, tumemaliza lakini tusingetamani utuache hivi hivi. Kama tunavyofahamu na kama ambavyo inafahamika kwa wengi, umeandika kitabu lakini wewe ni mtangazaji mashuhuri. Hebu tusaidie kitu kimoja, fanya sasa kama una ripoti kutoka huko Zanzibar alafu unatuletea huku ili tuweze kufunga.
Una
Kama unaweza kufanya hivyo.
Ni ombi.
Sasa ni ripoti lini jamani? Moja kwa moja kutoka kisiwani Zanzibar, nikiwa hapa Malindi, mimi ni Zuhura Yunus.
Asante
sana.
Asante sana. Tunakutakia kila la heri katika majukumu haya, lakini pia hasa kuhakikisha kwamba basi hili linafanikiwa, kitabu kiweze kupatikana tuweze kusoma.
Inshallah, natumai mtakinunua na nyinyi.
Asante sana, tutafanya hivyo. Shukrani sana, asante sana. Tulitamani sana kusikia hiyo. Mimi ni Zuhura Yunus
kutoka Zanzibar na tumeisikia. Naam, ni Zuhura Yunus kama alivyotujuza na kama pia ambavyo tumekujuza kuhusiana na kuelekea uzinduzi huu wa kitabu chake cha kwanza hichi kinachomhusu mwanamke mwanamapinduzi huyu Biubwa Amour Zahor. Uzinduzi utafanyika kesho kwa kule Unguja na wiki inayofuata utafanyika hapa Dar es Salaam. Tutazidi pia kukujuza kadri ambavyo tunapata taarifa kutoka kwake katika kile ambacho kinaendelea. Tunahitimisha hivi katika Hoja ya Mezani nikiwa na Goodluck Paul, mimi ni Hilda Phoya, lakini bado tunaendelea nawe.